Mambo vipi mtazamaji unayetufuatilia leo, nina furaha zangu kwa sababu sio kila wakati nikija ninakuwa tu nimehuzunika. Wakati mwingine pia nina furaha kama ambavyo leo nina furaha, na leo sikutoi machozi. Leo niangalie tu mimi niko na mgeni gani, na mgeni wangu ni mgeni ambaye ni moja ya wakala wangu. Atakwambia yeye ni wakala wa wapi na kwa nini amefunga safari kutoka alikotoka kuja Mwanza. Yote atayasema yeye. Mimi leo nakaa pembeni tu, nataka nimsikilize na nyie muweze kumsikiliza. Karibu bibie.
Shukrani madam.
Kwanza uso wako mzuri,
Asante. Ni Nifo product tu.
Nifo product. Uso wako unatumia nini kwanza?
Natumia sabuni ya Nifo, lakini mpaka unaniona nang'aa na shine natumia toner na mask.
Hii tona na maski. Maski hii au hii?
Natumia
Hiyo. Okay, ehe, na tona unatumiaje?
toner kama hapa nimefanya makeup simple, nimeispray kidogo.
Wacha. Okay. Kama ulivyomsikia, hebu tuambie kwanza majina yako.
Kwa majina naitwa Rahma Jamali Modele, ni wakala wa Nifo Products Mbagala, Mbande na viunga vyake
Na rangi tatu.
na rangi tatu of course.
Maana mimi nimekusave kwenye simu yangu wakala Mbagala rangi tatu.
Yeah, yani ni Mbagala rangi tatu, Mbande. Mbagala ni kubwa, ni kubwa mno.
Ukweli nina mawakala wengi na siwafahamu. Kwa hiyo anapotokea kama hivi huyu ndio nakuwa nimemfahamu. Na umemsikia amekwambia uso wake anatumia mask, na hii mask anatumia mara mbili kwa wiki, lakini tona kila unaponawa asubuhi na jioni. Asubuhi na jioni unaispray usoni kwako, unaisambaza, basi mambo yanakuwa mukide. Lakini kama amekwambia amepaka makeup yake, alivyomaliza amespray toner. Na ukiangalia ngozi inang'aa ni kwa sababu ya hii ambayo ni fixing makeup na ni toner na ina moisture ya kutosha. Haya mabibie, leo nimesema nataka uongee wewe zaidi. Katika bidhaa zetu za Nifo product, ni bidhaa gani ambayo kwako wewe imekuletea manufaa na ulianza na mtaji wa kiasi gani na sasa una mtaji wa kiasi gani na wateja wako umeweza kuwanyanyua kiasi gani na umepata shuhuda kutoka kwenye bidhaa zetu kiasi gani? Maanake voice zako na wateja wako zishanchosha. Karibu.
Shukran, nimeanza na mtaji, tuanze kwenye mtaji, maana ndo umeniinua kiuchumi. Nimeanza na mtaji wa shilingi 180,000. Kwa kweli ilikuwa kama masiara. Nilianza na bidhaa ndogo, nilichukua unga, nilichukua majani na sabuni. Lakini nilikuwa very surprised, yani ndani ya wiki 3 nimemaliza kila kitu na nikapata faida nzuri. Sasa kwa sababu nilikuwa jobless, nikaona bora niagize mzigo mkubwa kwa sababu nikaamua tu kuinvest kwenye hii biashara. Nikaagiza mzigo wa 500,000 na hope wewe ulikuwa surprised kutoka kwenye 180,000 mpaka 500,000.
Kabisa. 180,000 umefika 500,000. Yeah.
Na ule mzigo pia niliuza kwa haraka na wateja, napata wateja tofauti tofauti. Napata wateja wazee, wamama wanaonyonyesha, wajawazito, wasichana wenzangu.
Wasichana kwenye shida gani zaidi?
Wasichana sana chunusi, sabuni, mafuta. Lakini wamama wanaonyonyesha wengi wanalalamika maziwa hayatoki na yakitoka ni mepesi, sio mazito. Kwa sababu mimi ni mfanya biashara na natumia kitu ambacho mimi kinanisaidia, japo sio mzazi, lakini kinanipa afya, sinaona hata mimi nilivyo. Yeah. Wao nawashauri sana watumie unga, uji.
Uji. Wanapata maziwa ya kutosha.
Wanapata maziwa ya kutosha na watoto wao wanakuwa na miili mizuri. Kwa unaongeza nguvu.
Kwa sababu uji unaongeza mwili.
Yeah. Pia una protein za kutosha. Kwa hiyo kwenye sabuni tuna aina mbili za sabuni, sabuni ya matunda na sabuni ya kipande. Mimi mteja namshauri achukue sabuni zote, au naangalia na tatizo lake. Kama chunusi ni rashes ndogo ndogo tu, namshauri atumie kipande. Lakini kuna wale mwingine anakuficha, nakwambia mimi na chunusi tu, na chunusi tu za kawaida, na chunusi tu za kawaida, kumbe saa nyingine ni fungus. Sasa unavyoongea naye vizuri, naambia naomba niambie, nitakusaidia. Unajua kuna sisi wengine tunaogopana. Mtu anaogopa kuambia ana fungus, anaona kama tatizo kubwa. Basi ukimbembeleza vizuri anakuambia na fungus. Sasa inabidi umwambie tumia sabuni lakini tumia na majani.
Kwa sababu Miracle Chai.
Yaani Miracle Chai.
Kwa sababu kama kakuficha inawezekana ile tatizo ni la muda mrefu. Unaweza akatumia sabuni ikamponesha kwa nje, kama fungus kwa sisi wanawake inaanzia ndani. Unapomshauri atumie sabuni, unabidi umshauri atumie na majani. Kama tatizo liko ndani basi litatoka.
Umezoea kuita majani chai.
Yeah, majani ni for Miracle Chai.
Eh.
Na wateja wetu wengi wao wanaita hivyo, majani majani.
Mhm.
Sasa mtu mwingine majani majani gani? Majani haya ya kawaida, ndio tutaanza kumwambia sasa ni for Miracle Tea ni mchanganyiko wa nini na nini na nini.
Mm.
Yeah. Mafuta ya mlonge wateja wapo wengi sana.
Bado hapa hatujamaliza.
Kwenye chai
Na meseji zako nyingi sana za chai.
kuna na shuhuda nyingi kwa upande wa chai. Kuna mbabu niliwahi kumhudumia na naendelea kumhudumia, alitumia chai, alikuwa anatetemeka, kuna ugonjwa wa kutetemeka. Ni mtu mzima lakini sio mtu mzima sana kushindwa kufanya shughuli zake. Nilikuwa nampelekea chai nyumbani kwake na alikuwa ananiambia lazima unipikie ndio uondoke. Huwa ninafurahi kwa sababu ni amenitunuku tu, amenipenda. Namtengenezea chai pale, nafundisha na familia yake jinsi ya kutengeneza. Babu kadri ninavyozidi kumhudumia lile tatizo likawa linapungua. Mwisho siku akaniambia ile tatizo mimi limeisha kabisa, sitetemeki tena. Kaambia basi babu, tuna bidhaa nyingine na uji ili uzidi kuwa strong. Babu alikuwa hawezi kuendesha gari. Siku hiyo nimempelekea bidhaa, akaniambia leo nitakusindikiza mpaka nyumbani. Nikamwambia babu bana unaumwa? Mimi niko fiti. Babu akanipeleka mpaka nyumbani. Kwa hiyo huo ushuhuda wa kwanza. Na ushuhuda mwingine, mama ni msichana tu wa makamo, alitumia products ya majani. Huwa alikuwa anatumia majani mengi mengi. Alikuwa tu anasema mimi nina tatizo, sipati mtoto muda mrefu kwenye ndoa yangu. Sasa kwa sababu tulipata semina hizi bidhaa, nikamwambia mimi nakushauri utumie majani. Akawa anatumia majani bila kuchoka, anatumia majani. Wakati mwingine ananiambia, leo nimechoka sinywi, napumzika. Naambia sawa, wewe tumia tu, relax.
Hapo alikuwa amemaliza kopo au bado?
Ametumia kopo 5. Nilimuuzia kopo 5 kwa pamoja.
Oh. Mhm.
Kwa sababu anasema mimi sio mtu wa kusafiri safiri, kwa hiyo nahitaji kopo 5 na anampelekea mama yake mawili, anabaki na matatu. Akatumia yale akaisha, akanipigia simu, nimemaliza niletee mawili. Nikamwambia sawa. Hiyo siku alinipigia simu saa 7 usiku. Anapiga kelele. Naambia nini unanishtua saa hizi usiku, kwa sababu tulikuwa kama partner tushazoeana. Nini unanishtua saa hizi usiku? Nimetoka kupima, yani I'm pregnant. Ai.
Ana mimba.
Nikashtuka, nikasema sasa mimi yani usiku nikaogopa, nikasema simu jamani, mbona hatari? Lakini na mimi nilifurahi kwa sababu mimi pia nilikuwa namuombea, kwa sababu ukiongea naye hivi anasema ni familia yangu imekuwa kama inanitenga, kwa hiyo kwa hata mimi nilifurahi kwa ajili yake.
Alikuwa hana mtoto kabisa.
Hana mtoto na umri unaenda.
Na kuhusiana na hii pia uliwahi kuniambia ulimsaidia binti mmoja kwenye swala la hedhi, akakuletea watoto wengi, lakini wakawa na share kopo moja watoto watano, watoto wangapi, na linawasaidia. Hii ikoje?
Kwenye hedhi ni kweli, hata sisi nyumbani tuna msichana wetu inamsaidia.
Yeye alikuwa na shida gani?
Ni kwamba akibleed mwezi huu anaweza kukaa miezi miwili asione tena. Lakini akitumia chai anaona mwezi wake kama kawaida.
Na hao wengine ambao iliwasaidia?
Hao wengine iliwasaidia. Oh, ni wanafunzi wa shule alafu imewasaidia na wao waliniletea wateja wengine.
Eh. Okay, asante sana. Okay, kabla tujatoka kwako, tuna mafuta ya ng'ombe, tuna mafuta ya mlonge, na haya pia umekuwa ukiyauza. Tunashukuru sana, unajitahidi. Biashara yako sasa ilianza 150,000, imeenda 500,000. Sasa hivi una mtaji wa shilingi ngapi?
900,000 nakimbilia kwenye milioni 1.
Unakimbilia kwenye milioni 1.
Nilikuwa niagize mzigo wa milioni 1, ila kwa sababu nilifunga safari kutoka kule kuja huku ikapungua.
Na una miezi michache tangu umeanza hii biashara, mwezi wa 4.
Ni mwaka jana mwezi wa 4
Na mbali na mtaji wako, lakini pia kuna hela unazofanya kwenye matumizi yako. Kwa hiyo unajilipa na biashara yako inaendelea.
kabisa.
Unawaambia nini majobless?
Kwa kweli kukaa nyumbani na kujishughulisha ni bora kujishughulisha, kwa sababu bidhaa za Nifo bado zinawahitaji. Kuna sehemu nyingi hakuna mawakala. Anza na mtaji mdogo, utakuinua kama una nia ya biashara. Kwa kweli namshukuru Mungu, sitegemei hela ya baba wala ya mama tena.
Labda itokee big issue, lakini kwenye hivi vitu vyangu vidogo vidogo, sijui nataka nini nini nini, kwa kweli faida yangu inanitosha sana. Mungu ni mwema.
Shukran sana. Huyo ni mrembo wetu, wakala wetu kutoka kule Rangi Tatu, Dar es Salaam. Na uangalie uso wake. Uso wake alivyokuja alikuwa ametembea kwenye jua. Kwa hiyo alivyofika hapa ngozi ikawa kama imechoka fulani hivi. Kwa hiyo nilichokifanya mimi tumemwekea kidogo tona. Na ukiangalia hiyo tona ukiweka inazidi kung'aa, ngozi yake inazidi kung'aa. Kwa hiyo hata wewe unayetembea barabarani kuwa nayo kwenye pochi yako. Wewe mwanaume ambaye unaingia kwenye semina kila wakati kila wakati, kuwa nayo kwenye ofisi, na I mean ofisini, nyumbani kwako. Wewe unachokifanya, umetembea, umechoka, hivyo iache ikauke. Ikikauka nuru ya ngozi yako inarejea. Kwa hiyo tumia hii kwa manufaa ya kufanya wewe uonekane mzuri mbele za watu. Wewe ambaye unaenda kufanya presentation huku huku huku, usione kubali kuonekana mzee. Nyoosha ngozi yako kwa kutumia tona. Una spray, inakauka usoni, ngozi yako ina glow kama ya mtoto. Angalia ngozi yake na inakauka hapo hapo, haichukui muda. Kwa hiyo my dear, una ngozi nzuri mwanangu.
Thank you, madam.
Thank you very much. Hatuna la ziada. Unataka kuwa wakala, namba zetu za simu unaziona hapo. Unataka kutumia pia tupigie. Mawakala wetu wako kila kona. Tupigie tukuunganishe na wakala wetu. Lakini kabla hujaondoka mwanangu, waambie basi namba zako. Umeolewa?
Hapana.
Una mchumba?
Yes.
Hebu msalimie.
Sina mchumba, nimetania.
Viongo hivi vitoto jamani. Viongo hivi vitoto jamani. Anyway, amesema hana mchumba lakini pia naomba atoe namba zake ili mumpigie kwa ajili ya biashara na maswali. Jinsi gani ameweza kumsaidia yule baba aliyekuwa anatetemeka, amewezaje kuwasaidia hao ambao walikuwa wapati maziwa kwa wakati, ili aweze kukuelimisha na wewe utakapopata bidhaa ujue jinsi ya kutumia. Lakini zaidi wewe uliyeko Mbagala, Rangi Tatu, Mbande, Chamazi, Maji Matatu, Maji Matitu, Mfenesini, Maji Matatu,
Mbande, Chamazi, Maji Matitu, Mfene, Maji Matitu. Yes, Mfenesini. Uko Mbande, Vikunai.
Kombande, kote huko mpigie simu akuhudumie. Lakini wewe uliyeko nje huko, si Marekani wapi wapi, na simu yake iko WhatsApp. Amenunua simu nzuri kupitia bidhaa zetu. Kwa hiyo simu yake iko ni ya kupangusa, sio kiswaswadu tena.
Yes.
Kwa hiyo taja namba zako.
Natumia Halotel ni 0621 76 28 55. Kwa Airtel ambayo natumia WhatsApp ni 0692 11 99. Jina la Instagram kwa siku nimepata DM nyingi baada ile picha kuposti ni Rahma Jamali _modele.
Nimekuongezea followers.
Yes.
Haya, hongera.
Thank you. Lakini nimepata wateja wengi pia kwa unga.
Umepata wateja kweli?
Yeah.
Na wanaotaka kuwa bonge kama wewe.
Ah ah.
Alisema yeye hataki kupungua. Vya kupungua ni baki navyo mimi. Kwa hiyo yeye anakupiga uji, anapiga chai, anapiga kila kitu. Anasema ni mwepesi na anafanya mazoezi.
Natumia sana haya mafuta jamani. Haya mafuta ni hatari sana.
Unatumia kwenye nini?
Mimi haya nakunywa kwa wiki mara moja.
Basi hatuna la ziada, tuachane, tukutane tena kwenye mengi mengine yanayokuja kwetu. Nilikuwa na
Rahma Jamali.
Rahma Jamal kutoka kule Dar es Salaam, amefunga safari aje anione. Chao, tulikuwa na Seba.
Akina mama, tulieni kimya. Leo nataka niwavujishie siri zote za mke wangu. Ya kwanza, alipokuwa mjamzito alikuwa anapenda uji. Huo uji ndo anawanywesha watoto, kamnywesha na babu yao. Gutukeni, acheni umbea. Huo uji unaitwa Nifo Miracle uji. Una miujiza.
Inaitwa Onja Ujirambe. Uji wa Nifo Miracle, uji lishe, uji tiba. Umetengenezwa kwa magome ya miti na ladha yake ni unasaidia ukuaji wa mtoto tangu akiwa tumboni, unachangamsha akili, kuimarisha mifupa na kinga ya mwili. Nifo Miracle uji, tamu ya watoto, kirutubisho kwa wajawazito na tiba kwa wazee na wenye vidonda vya tumbo. Pia Nifo Miracle wana uji wa matunda wenye vitamini zote.
Piga kelele kwa Nifo Miracle uji yake.
Sijamaliza. Nifo Miracle chai ni chai na ni chai tiba. Inachangamsha mwili na akili, inalainisha viungo.
Viungo vya mwili hata kwa waliopooza. Inaongeza nguvu asili, inaboresha mzunguko wa damu na kutibu maradhi ya moyo, presha, kisukari na mengine usiyoyajua. Kwa oda za jumla na rejareja, piga simu sasa hivi 0759 665 555. Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.